Uchaguzi ni mzuri, upigaji wa kura unaendelea vizuri kabisa, kama mnavyoona amani imetawala na utaratibu unaendelea. Viongozi wanatuongoza vizuri. Cha kushukuru Mungu, tusubiri matokeo, nini kitatokea. Makarani wako vizuri, ikitokea mtu ajui kusoma na kuandika anasaidiwa, na mtu akijua kusoma anasaidiwa pia, anajua nini cha kufanya. Kwa hiyo uzuri watu hao wote wanajua namna ya kupiga kura.
Nimeikuta hali ni nzuri, nimekuja kupiga kura, hali ni nzuri. Majina nimetafuta mlango wa kwanza, ikawa herufi yangu hawajaiona, ndio nikaenda tena dirisha la pili, ndio jina wametafuta wakala wameliona, ndio nikaingia kupiga kura. Haki ya msingi naona ni njema tu, ni nzuri baba yangu, hakuna matatizo.
Uchaguzi upo vizuri, ila kuna sehemu ambazo wanakosea kwa sababu tunatafuta majina hawajayabandika mengine, lakini tukienda kuwafata ndani watu wanatukatalia. Lakini usipopambania hupati haki yako, unatakiwa upambanie upate haki yako. Fuatilia mlango kwa mlango, nenda kwa kiongozi, msimamizi mkuu, omba nitafutie jina, utapata haki yako. Lakini usipofuatilia vizuri huwezi kupata haki yako.
Ama kuhusu watu wenye mahitaji maalum hatujakutana nao. Tumepata mmoja ambaye hana uoni wa kutosha, kwa hiyo yeye alikuja moja kwa moja na mtu wa kumsaidia, na kwa hiyo tumemsaidia, amepata huduma ya kupiga kura, ameondoka. Kwa sababu hapa tulipo pana vituo vinne, kwa hiyo mtu akikosa jina kwenye kituo cha kwetu tutamwelekeza kwenye kituo kingine kulingana na majina yalivyopangwa kwa utaratibu wa alfabeti. Kwa hiyo unaweza kukuta amekuja hapa kumbe jina lake liko kwenye kituo kingine, basi tunamwelekeza pale, anaenda. Na wenzetu kule wakikuta mtu ana jina lakini yani jina lake halijapatikana kule, kumbe liko kwenye kituo chetu, basi wanamwelekeza, anakuja kwetu, tunampa huduma.